Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi la nansa biqaulina huwa musarrifu ddahri dairatun taduru fala bu'sun yadumu wala sururun wala malun yadumu wala sadiqun wala khillun yadumu wala qusurun fala ta'asaf ala hammin qadimin humumul kauni qatibatan tamuru walan yabqa qawiyyu duna mautin luhumul asadi ta'kuluha an-nusuru luhumul asadi ta'kuluha an-nusuru wa kullu rahilun wa bila ruju'in ila lahadin tu'aniquhu al-quburu. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Wa ba'd, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: wala tuti' kulla hallafin mahin hammazin masha'in binamin manna'in lil khairi mu'tadin athim wa tullin ba'da dhalika zanim, ila akhir al-ayati. Qala an-nabiyyu Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam an Aisha radhiyallahu anha عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أحب الأعمال إلى الله تعالى أدومها وإن قل. متفق عليه. ويقول أيضا عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم، هذا الحديث روي عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نذر أن يطيع الله فليطعه، ومن نذر أن يعصيه فلا يعصه. رواه البخاري. ليس الخير في العظمة بل العظمة في الخير. بورك من ملأ حياته بعمل الخير. وفي صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله لا يظلم مؤمنا حسنة يعطى بها في الدنيا ويجزى بها في الآخرة. وقوله تعالى أن هذا الكلام Allahu ta'ala, fastabiqul khairati ila Allahi marji'ukum jami'a fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Suratul Maida. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapana budi sote kusema alhamdulillah thumma alhamdulillah, na kumtakia rehma Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, kwa sababu yeye ndiyo sababu kubwa ya sisi kuwa Waislamu, kuwa twajua, kuwa tuna sharafu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwemo katika Ijumaa ya Shaabani tarehe au mwezi 29, 29, ikiwemo tarehe ya miladi 28. Tarehe ya Shaabani leo ni tarehe 29. Tarehe ya miladi leo ni tarehe 28 mwezi wa Februari, mwezi wa pili, ambaye leo ndio mwezi umeisha wa Februari. Na mwezi pia kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, mwezi wa Hijri, Mtume asema asharu hakadha wa hakadha, mwezi ni hivi au hivi, bimaana kumaanisha mwezi wa Hijiria unaisha na 29 au 30. Ikiwa leo utaandama itakuwa basi kesho ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu watafunga. Ikiwa kesho utaandama, kesho kutwa itakuwa ni Ramadhani, watu watafunga insha Allah. Lakini leo ni mwezi 29, pia unaweza kuandama. Kuandama na kutoandama, hiyo ni mipango yake Subhanahu wa Ta'ala, hatuwezi ingilia mambo haya. Ima watu kuingilia mambo ya kuangalia katika microscope na kwenye mabakuli na kwenye madishi na kwenye mabeseni, hizo kauli tuziache, tuziache, tuangalie mwezi au wenye kuona pia waapishwe, watangaze watu, ikiwa itakuwa kuna ushahidi wa hakika, watu Jumamosi kesho watafunga. Ikiwa hukuonekaniwa mwezi, basi watu watatimiza mwezi au tarehe 30. Sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum fakmilu au faakmilu 30 shahara 30 yauma. Zote ni riwaya zimekubaliwa. Yani fa in ghumma alaykum, kukiwa na kiwingu, kukiwa mwezi umezibika pale, haukutoka, hamkuuona, haukuonekaniwa na mtu yoyote katika waumini, basi faakmilu au fakmilu, kamilisheni 30 yauma au 30 shahara, mwezi 30. Na mwenye kuona si ati fasik, la, au mwenye kuona kafir, la, au mwenye kuona mkora mkora, mwenye kuvuta bangi, la. Sababu waweza pia ukaona nyota kwa sababu akili umeichanganya, kisha ukasema nimeuona mwezi na ukaapishwa na ukakubali kuapishwa na ukaapisha kweli, ukakubali na ukasema maneno yale, wallahi billahi tallahi, Na kweli watu wakafunga. Siku ya pili ukiulizwa, sema hata mimi nilikuwa nimevuta bangi bana, naona kama mwezi huko, basi nikasema mwezi huko. Kumbe bangi imekutuma, umesema umeona mwezi. Kwa sababu anayevuta bangi pia au akala na vibugizi bugizi vyake, tayari aona vitu mbili mbili, aona vitu visionekana, vituko vya vituko vituko. Sasa usitufanyie vituko katika dini, usifanye vituko ndani ya dini. Madatuna, mada yetu nazungumza amalul khair almusimi am almausimi la yajuz, amali ya khairi ya musimu haifai. Amalul khairi almusimi au almausimi la yajuz, amali ya khairi ya musimu haifai. Hiyo ndio mada yetu. Ni nini maana haya maneno? Amali ni matendo, alkhair mzuri, musim nyakati maalumu, la yajuzu haifai, bimaana haifai jambo hilo kulifanya, ukomeke nalo, bimaana usiendelee kufanya, ndio maana la yajuzu. Amali ya kheri ni amali ambayo yafaa mwanadamu tangu amepata fahamu akajielewa, basi lazima afanye. Tangu apate fahamu ajielewe, lazima afanye. Hapo nimesoma aya iliyokuwemo aya hiyo ndani ya Suratul Qalam, Mwenyezi Mungu akisema wala tuti, wala tuti, usimtii, usimfuate, usikubali mambo yake. Kulla halafin mahin, kulla mwenye kuapa sana, mahin mtwevu, hamazin mashain binamim, hamazin mwenye kutongeleza, hamazin msengenyaji, na tafsiri nyingi kweli kweli. Hamazin mramba kishogo, ndo wailun likulli humazatin lumaza. Hamazin mwenye kupenda matusi, hamazin mwenye kupenda balaa, mwingi wa balaa, mwingi wa shida. Mashain mtembeaji sana kwenda kwa watu tofauti tofauti, binamim akitongeleza, yani akichukua ya huku akapeleka kule, akichukua ya huku akapeleka huku. Mannain mzuiaji sana, mannain mzuiaji sana, lilkhairi kuzuia kheri, mu'tadin athim mkakamavu asochoka, athim mwenye kufanya madhambi mengi kwa Mola wake, kumwasi Mola wake. Hii imeshuka kwa Alwalidu ibn al-Mughira. Mwenyezi Mungu alimpa pato la mali, akampa mbuzi, ng'ombe, kondoo, ngamia, yani alimpa mali kila aina ya sampuli ya mali. Mwenyezi Mungu akamneemesha, akaiboresha hali yake nzuri, lakini amekuwa yeye katika maisha yake ni maisha ya ubakhili, Hapa tutazungumza matendo ya musimu. Aya nyingine Mwenyezi Mungu asema inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, huwa arrazzaqu, yeye ndiye mwenye kuruzuku sana, dhul quwwati, mwenye nguvu, matin, madhubuti. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna matendo ya msimu, yani upaji, kupeana kwa Mwenyezi Mungu, kupeana kwa Mwenyezi Mungu hakuna yake maneno yake au vitendo vyake vya msimu. Kwa Mwenyezi Mungu kuna kugawanya. Huwa muqassimul arzaqi, yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kugawanya. Huwa muqassimul umuri, yeye ni mwenye kugawanya mambo. Lau Mwenyezi Mungu angekuwa ni mwenye kupeana riziki zake kwa msimu, tungeangamia sute. Kwa msimu namaanisha, msimu yamaanisha ni mkusanyiko wa watu. Ni riwaya nyingi tu, lakini msimu ni mkusanyiko wa watu kwa sherehe aina fulani, au kwa mtu mwenyewe kwa furaha alionayo kwenye roho yake. Sasa kwa sababu amepata kitu kizuri, kwa furaha alionayo ni lazima kwa furaha alionayo na wengine wafurahike. Haya, tujalie ikiwa huyu mtu atakuwa na hasira miaka 10 na ana uwezo wa wengine kufaidika naye, ana uwezo wengine kushiba kwa sababu yake, washibe yeye ndo awashibishe wale wendani wake. Ana uwezo wa kuwavisha nguo wengine wasikae uchi. Ana uwezo wa kuwapandisha gari wengine awafikishe mahala ambapo ataka kufika. Ana uwezo wa kuwapa kazi wengine wasiombeombe. Ana uwezo yeye wa kila aina ya jambo ambao lao watafanya watu watafurahi. Sasa aenda na msimu, aenda na msimu. Je, ikiwa amali hiyo ni ya msimu na mpaka awe na mudi, awe active ndio afanye jambo lile, watu wote wangeangamia. Nakupa mfano Lohai, yule Patel Mombasa Cement, Sahil marhum, alikuwa akitoa daily service, lakini kutoa kwake wajua sababu? Kana maridhun, alikuwa mgonjwa. Sasa alipokwenda kwa dokta, dokta akamwambia ukitaka kuishi miaka mingi, siku nyingi, msharti utoe, usaidie watu, utoe chako kusaidia watu, ndio utaishi muda mrefu, utaishi miaka mingi. Sasa kumbe unatoa kwa sababu ya jambo. Lao ingekuwa lile jambo huna usingetoa. Ndio salla wasama bi amrin kana yatulubuhu, asali akifunga kwa jambo alitakalo. Jambo akishalitaka, ima alikuwa mgonjwa aswali Mungu ampoze ugonjwa wake, akishapoa msikitini hayuko tena. Ima yeye amekuja msikitini, kuna binti amempata, mwambia huwezi nioa mpaka uwe mswali hina. Kumbe haja hapa kujipaka hina. Wakati akiswali siku za yule binti wanaotakana, amwambia utaswali mwezi mzima bila kukosa swala, nitakupenda utanioa. Sasa ameswali mwezi ukamalizika, binti kama yule akapenda, akaoa, akaolewa.
Aswali ili binti amemwambia aswali mwezi mmoja, akimaliza swala ya mwezi mmoja akimpata binti, akiozeshwa yule binti, swala ataitupa, hataki tena swala, kwa sababu anachokitaka katika swala ile amekipata, ni binti ashampata. Yuaswali kwa sababu kuna bosi fulani, ingawaje bosi ni Mungu, lakini kuna bosi fulani au boksi. Boksi ni yule ambaye ana mapeni kidogo kidogo yamsumbua. Ana bosi fulani amwambia, wewe ni sharti iwe nikuone ni khamsa salawati ndio nikupe kazi yangu, sababu kazi yangu nitakukupa wewe ni kazi ya mapeni. Ukiwa ni jambazi jambazi, si mswalihina, mtariku salati, pesa zangu utakimbia nazo wewe, sababu kazi yangu ni ya mapeni nikupe wewe, ukienda banka kuzibanki. Sasa wakati ukiwa jambazi jambazi, mswalihina, wewe utakuwa humwogopi Mungu wewe, maanake huna ibada kifuani mwako. Sasa ni sharti uswali mwezi mmoja au miezi miwili au wiki au wiki mbili au wiki tatu. Ukishadumu na swala, ukija ukiripoti, leo mmeswali bosi, nisabie moja, leo mmeswali nisabie tatu. Ikifika siku za bosi atakazo, atakuandika kazi, kwa sababu tayari wewe ushatekeleza ya bosi atakayo. Sasa hiyo ni swala. Swalla wa swama bi amrin kana yatulubuhu, umeswali na umefunga kwa jambo ambalo walitaka. Jambo ukilitaka uenda zako, utakitenda mambo yale. Nazungumza amali ya kheri ya msimu haifai. Amali ya kheri ya msimu haifai. Pana watu kesho au kesho kutwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakuwa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani utakuwa umeingia. Kuna watu wao huleta misikitini vyakula, tende, manguo, vitu vingi, alhamdulillah. Sasa watu wakaja wakasaidika, wakafuturia, wakatumia, wakala, wakaneemeka na zile zitu. Lakini wengi katika wao ajaye sharti yake ni moja tu, hakupata sharti hiyo hatoi. Sharti gani? Mkae wengi, mwala, niwapige picha, video kamera, nitume kwa mwenyewe ili aniamini. Yamaanisha kuanzia wewe na yule atoao nyote mnaghushi. Kuanzia wewe ulioleta na yule atoao kile kitu, nyote mnaghushi. Man ghashana falaisa minna, man ghashana falaisa minna. Mtume asema maneno haya, mwenye kutuhushi, mwenye kuwa na ghushi katika mambo yetu ya dini ya kheri ya wazuri, si katika sisi. Ndio man ghashana falaisa minna, mwenye kutufanyia ghushi katika dini yetu, mambo ya haki ya ukweli akatufanyia ghushi, akatia mambo yake ya mazito mazito ambayo hayana msingi, hayana mwelekeo, falaisa minna, si katika sisi huyo. Sasa ikiwa wewe watoa kwa ajili nafsi yako ineemeke, ikiwa watoa kwa ajili ya nafsi yako ipate kwa ukenda akhera uzione amali zile nzuri za kheri, ukiwa watoa wafanya mambo kwa ajili Mwenyezi Mungu akuwekee hakiba huko kaburini au akhera kwa jumla, basi usitoe na vituko vituko, toa wewe kama wewe. Ukiwa hutaki wacha, kula mwenyewe, vaa mwenyewe, tumia mwenyewe, usitoe. Usitoe, haifai kutoa kwa msimu. Kutoa kwa msimu, mashehe wengi tumeharibika akili, mashehe wengi tumeharibika akili. Kwa nini neno hili? Ifaa Ramadhani utoe sana wewe. Wamlazimisha mtu hataki nafsi yake. Kuna watu fulani sehemu fulani ndio yule Yule kiongozi wao anaweka sufuria, akaweka bakuli, akaweka uteo, akaweka sahani na ana force by force. Toa, usipotoa utalaniwa huko, lakini si misikitini, kule sehemu fulani, kila mtu ajua hapo. Toa ndugu, toa ndugu, toa ndugu, usipotoa utalaniwa huko. Kwa wengine msikitini mambo hayo hakuna. Ndo kawaona mashehe, ndo kawaona maimamu, ndo kawaona walimu wa chuoni wa madrasa, wote ni mafukara. Si kazi wala si amali ya kulazimishana, ni mtu nafsi yake iridhike, ikubali rohoni, ndipo Mungu akupe thawabu. Sikulazimishwa wewe. Shilingi yako itoe kwa khiari yako, kwa sababu wataka kutoa upate thawabu. Ibtighaa mardhatillahi. Man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Riwaya bado nyingi tu riwaya, lakini nakusomea riwaya hiyo. Ukitaka pia usifunge, sababu humfungii mtu. Maana Mtume katika hadithi al-Qudsi kusema asaumu li wa ana ajzi bihi, aliyeilipa saumu ni yangu mimi, wa ana, na mimi Mwenyezi Mungu, ajizi bihi, nitailipa hiyo saumu. Simaanishi kwamba ni ya Mungu, yeye ukifunga atapata hasara, yaani atapata faida ukifunga, usipofunga atapata hasara Mwenyezi Mungu. Wewe atakaye kulipa hizo amali mzuri, yeye haishirikishi amali ile na kiumbe chochote, yeye ndo katika ilipa ile amali ya saumu. Ndio maana maneno hayo, yeye Mwenyezi Mungu saumu ndiye atakayelipa. Umefunga kweli? Kwa sababu mwanadamu kitu cha mdomoni kwake ni mbele zaidi kuliko kila kitu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa nastaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Amumunya peremende kwenye mdomo au pekiji. Umetoka nini? Ah, niko sawa, ni vile tu meno za gongana. Kumbe ana peremende mdomoni. Ndio maana ukasikia maneno hayo ya Mtume katika hadithi al-Qudsi, wa ana ajzi bihi. Naweza hawezi kufungula mdomo kwambia mimi namumunya peremende. Anajua watu wakifunga lazima wakauke mdomo, ataufuta mdomo mpaka uwe kama umpakwa jivu. Lakini unajua sababu? Au ameukausha, lakini ndani ya mdomo kuna kitu anamumunya, ima ana PK, maana PK yani kuwa okay, PK, au ana peremende mdomoni amumunya, au akwambia mate yangu amenikauka na tumbaku nimeweka kwenye magego, yani huku kwenye ncha ya meno amumunya kina fulani wale, kiwaona unaona amfurisha mdomo, una nini? Sina neno. Kumbe leo atacheka tu, ana tumbaku. Wewe kwisha mieusi meno, mtumbaku anayo. Sasa kuna watu hawana saumu, hata ikawa saumu ingekuwa mwaka mzima, saumu hawana. Saumu haiko kama unavyofikiria bwana. Ikiwa swala ukisema nawaitu usalli faradha salata dhuhuri ama aljumaa, Allahu akbaru, ukimaliza lau utaleta tembe ya wali au chembe chembe cha sima kwenye mdomo au chochote ambacho kiko kwenye mdomo wako kwenye ulimi ukakimeza, swala huna. Je, saumu? Swala huna swala. Au umetawadha maji, una nywele nyingi kama fulani, nywele ziko nyingi, maji ni mengi kwenye kichwa, mara yakatiririka yakaja mdomoni kwa sababu kiu imekuzidi, ukaramba maji ukameza kwenye swala. Si saumu, sizungumzii saumu mimi, nazungumzia swala. Swala iko siku zote mpaka Ramadhani pia iko miaka yote swala. Sasa swala pia huna, utakuwa na saumu kweli? Swala ndani yake imechanganya saumu, Swala ndani yake imechanganya swala, swala ndani yake imechanganya mambo mengi. Sasa wewe kiba maji yametiririka pia ukayaramba ukayameza, uko ndani ya swala, wa anta fi salati, uko ndani ya swala, swala huna, utakuwa unasaumu kweli? Twazungumza amalul khairi lilmusimi la yajuzu, amali ya kheri ya musimu haifai, yani kheri za wakati maalumu, kheri za wakati maalumu, Pacific time, Pacific time, yani time maalumu, wakati maalumu, muda maalumu. Mimi nitatoa Ramadhani ikiingia mpaka mwisho wa Ramadhani. Mimi nitatoa kumi la kwanza, kumi la pili sina. Mimi nitatoa kumi la mwisho la katikati na mwanzo sina. Mimi nitatoa nichukue picha nimtumie yule atume zingine nipate kufura tumbo. Hii hakuna amali hiyo, la yajuzu, haifai. Akasirikae ndo huyo huyo, akasirikae ndo huyo huyo. Sote tuna matendo mabaya tuyafanya ambayo si mazuri. Akikupa mtu, akikupa sharti ya kupiga picha, mwambie njoo mwenyewe, mwambie njoo mwenyewe upige picha watu. Kumbe picha hiyo watakupiga urongo. Ndio manna'in lilkhairi mu'tadin athim. Manna'in, mwenye kuzuia sana, lilkhairi khairi, mu'tadin, mkakamavu wa maovu, athim, mwenye madhambi mingi wala hakomeki akatubia. Alwalidu ibn al-Mughira ma'al mushrikina. Hiyo aya ishuka kwa Walid ibn Mughira pamoja na mushrikina wenzake, wenzani wake. Sasa ikiwa wewe matendo yako ni ya msimu, lau Mwenyezi Mungu naye akawa na matendo yake kutufanyia sisi waja wake kwa msimu, tungekuwa tupo? Tungekuwa tuko je? Mwenyezi Mungu agawanya riziki si kwa msimu. Aigawanya riziki kila siku, agawanya kwa viwango. Wacha kufungue akili uzuri upate kufahamu, usiende kunijengea hoja mimi. Mwenyezi Mungu agawanya riziki kwa mipangilio, daily service time, yani dakika yote, saa yote. Ingekuwa Mwenyezi Mungu agawanya riziki kwa msimu, wallahi ndege asingekula, ndege asingekula, chungu chungu yule wa sukari asingekula, yule ambaye hawezi kukoroga zege pia hawezi kula, yule ambaye hajui kuendesha gari driver pia asingeweza kula, yule ambaye hajui wizi pia asingekula. Mpaka uibe ndio ule. Hauwezi kuiba sasa wewe utakula sanga. Yule ambaye hakuzoea kupiga urongo pia asingekula. Yule ambaye hajui kwenda kwa mwenzake akafanya chuma ulete pia asingekula. Manake mpaka ufanye chuma ulete, umroge, alegee, asinzie, pochi yake iko pale kando, uitoe pochi uichukue bila min haithu la yashuru, min haithu la yadri, asitambue tambue. Pochi umeichukua ndani na 50K, umeenda kuzipora, kaangalia, ah, sina pochi nilikuwa nayo jamani, mke wangu pochi yangu ilikuwa, mume wangu alikuwa mwizi. Sasa mke na mume wanagombana kwa nyumba, wewe chuma ulete, umeenda umekusanya miti yako ukaivuruga vuruga hivi, umechukua pochi ya Saidi umeenda nayo, uenda kwa nimechukua tena mchana mchana mchana, chuma ulete si usiku. We chuma ulete ni mchana kweupe. Kuna watu wanakoroga miti, kuna watu wanakoroga miti, ile miti ikijipa, walikuwa keleo, ikijipa ile miti, ikiingilia na uzuri ile miti, basi hapa ulipo hata ufiche pesa noti za 100,000 South Africa huko atazitoa. Wacha kwambia ukweli, hata uifiche noti South Africa, atakuja huko South Africa aichukue noti, kuna ujualo, ukiangalia jamani, huyu pia imeficha noti pia imeichukua, ehe, huko huko ndio huyo yaitwa chuma ulete, yamaanisha achukua tit for tat.
Tit for tat, utake nitachukua, usipotaka nitachukua. Sasa ikiwa namna hiyo, kuna mwingine hajui ujuzi wa chuma ulete, atakula vipi? Amekufa ndaa huyo. Kuna mwingine hajui ujuzi wa koroga zege, si plana wa nyumba, hawezi plani nyumba, atakufa ndaa huyo. Kuna mwingine mpaka mroge mwendani wake, akifa majini wamletee pesa. Huna ujuzi huo, sasa wewe utakufa ndaa, my brother, my friend, you dead, you die with your hungry. Kuna tofauti ya hungry na angry. Usinione kizungu nakijua wewe, kizungu nakijua ngaja kufuru kufuru, lakini kizungu nakijua. Kuna tofauti ya hungry na angry. Angry kwa a ni hasira, hungry ni ndaa. Sasa you die with the hungry, utakufa na ndaa, kwa sababu huna ujuzi wowote wa kutumia ndio upate riziki. Ndio hakuna amali ya kheri ya msimu haifai. Amali ya kheri ya msimu haifai. Ndio hadithi iliyopokewa na Nana Aisha radhiallahu anha ani nabii sallallahu alayhi wasallama, Mtume asema ahabbul a'mali, amali bora zaidi inayopendekeza zaidi ila Allahi taala, kwa Mwenyezi Mungu atukukieo, adwamuha, ni inaodumu siku zote, wa in qalla, hata ikawa chache, hata ikawa ndogo, mithqala dharra, hata ikawa mfano wa dharra, lakini yadumu kila siku. Amali ya kheri ya kila wakati, ya kila dakika, ya kila saa, ya kila sekunde, ndio hiyo Mwenyezi Mungu anayoitaka, ndio Mwenyezi Mungu anayoikubali. Tuacheni maneno ya ghushi dunia hii bwana we, ni mahala pa kuondoka hapa bwana we. Ukifanya jambo fanya wewe kama wewe, utafuta radhi ya Mwenyezi Mungu, usitafute kusifiwa, usitafute rii ya kuonekaniwa, usitafute kusikika. Ona fulani anatoa sana mashallah, juzi alishawatumia nani? Ona fulani mashallah ametoa nguo za karibu milioni 2 jana. Ona fulani ajua kunena mashallah fulani bila yeye we. Ona fulani jana antoa unga bana kuanzia hapa Kautange. Yaani wewe watu wa kunene uone raha bwana, kuna kama mimi natoa zaidi bwana wewe hamniwezi hey. Ha ndio watoa zaidi hatukuwezi sasa. Lakini ukitoa ukisasifiwa umepata malipo yako, ushapata ujue. Ukitoa ukishasifiwa malipo yako umepata. Kama mfano mtu ambaye ameweka kamba akajitia kitanzi akafa, Mtume asema basi adhabu yake siku ya Kiyama ni hivyo hivyo, atafufuliwa namna hiyo hiyo ya kujitia kitanzi, arewerewe kwenye kamba, na hiyo kamba yake afufuliwa hivyo hivyo na kamba yake, akining'inia shingo hivyo, akining'inia shingo. Vile vile unavyotaka kuishi duniani ufe kwa hali hiyo, utafufuliwa hivyo hivyo. Mwingine anachukua kisu bwa akajivika matumbo akafa, atafufuliwa namna hiyo hiyo, adhabu yake ni hiyo hiyo, adhabu yake ni hiyo hiyo ya kisu, ndio adhabu yake. Sasa yamaanisha kuwa tahadhari, tahadhari, kuwa na tahadhari sana na mambo. Jambo ukilifanya liangalie mwanzo, uliangalie mwisho, ulipime ni sawasawa kwa sheria hii. Hili jambo lifanyalo kwa Mungu liko sawasawa, liko na jongo jongo, halieleweki hili, sipati kitu hili, usifanye. Nitapata angalau kidogo, fanya. Nitapata angalau kidogo. Adwamuha, Mtume asema adwamuha ni lile ambalo litadumu, amali hizo, amali bora.
Ambazo utazifanya nzuri, adwamuha ni zenye kudumu, daily service, kila wakati, kila saa, kila dakika. Wa in qalla, hata kama ni chache, hata kama ni ndogo, fanya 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 hivyo hivyo, ndio uwezo wako huo. Maneno ya kufanya amali mzuri za kheri kwa msimu, tuacheni, hazifai hizo amali hizo, hazifai amali hizo. Laisa alkhairu, wanazuoni sema naye, hakuna kheri fil adhamati, kwenye kikubwa, kwenye ukubwa wa jambo au wa neno au wa chochote, bali al-adhamati fil khairi, bali ukubwa uko kwenye kheri tu. Madamu ni kheri ni kikubwa hicho, madamu kina ghushi si kikubwa, hata kama ni kikubwa. Madamu kina ria, hata kama ni kikubwa, hakina maana kwa Mungu. Mungu hakipokei, Mungu hakitaki, kinakuwa habaa manthura, hakifai kwa Mungu, kinakuwa kiza. Wale watu wa shamba ndani ya Qur'ani, ashabul janna waghadaw ala hardin qadirin falamma ra'awha qalu inna haulai ladallun bal nahnu mahrumun. Watu wa shamba, kisa ni kirefu, kimalizia maneno. Watu wa shamba walivyotiania kwa wao watawanyima mafukara, watawanyima masikini, wakivuna shamba lao yale matunda na yale mavuno hawatowapa wale jamaa zao masikini, kuwaganyaganyia nao kidogo pate riziki, wapate kuonja riziki, wakidhi haja zao za matumbo na haja zao za roho. Walivyotiania mbaya, walivyokwenda shambani, shamba wakuliona kasrim, limeteketezwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametuma malaika wakaitia moto lote. Sura hiyo hiyo wakaitia moto lote lote, shamba lote, shamba. Mwenyezi Mungu, madamu nia yenu mmetia mbaya, mmeenda kuvuna, mafukara muwanyime, masikini msiwape, mtumie peke yenu neema zile, kheri zile, yalla na mimi mkifika pale mtalitia moto lote, hampati nyinyi, hawapati wao, nyote mtakosa. Tabani walikosa wenye shamba, masikini pia hawakupata, mafukara hawakupata, walikosa watu wote. Haya, sasa unaona hiyo ni Qur'ani hiyo. Wenye shamba pia hawakupata, na shamba ni lao, walisumbuka kulipanda, kulimeeza, kulimwagia maji, rutuba, kila aina ya jambo, kila aina kusumbuka, kila aina masumbuko. Baada ya muda ni hayo ilivyokuwa mbaya, Mwenyezi Mungu akalitia moto. Fa asbahat kassarim fatanadaw musbihin. Yani aya zimeendelea, amelitia moto shamba nzima, wakaona sasa sipo hapa, kumbe ni hapo hapo. Hadithi ya Aisha nyingine asema Mtume salama, na ukisikia hadithi imepokewa na Aisha, ima iko kwenye Sahihi Muslim na Bukhari, ama iko katika Sahihi Bukhari pekee. Narudia, ukisikia hadithi ipokewa na Aisha, ana Aisha radhiyallahu anha, ukisikia hadithi iko namna hiyo, ujue iko ndani ya Sahihi Bukhari na Muslim au iko katika Sahihi Bukhari peke yake. Ndio ya kwanza hii ni ahabu al-amali ila Allah ta'ala adwamuha wa in qalla, muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim. Hadithi ya pili hii ni ya Aisha tena, man nadhara an yuti Allah, mwenye kufanya kuweka nadhiri, yani mwenye kunuilia, kunuia pia. Sasa nyingine, an yuti Allah, kumtii Mwenyezi Mungu, faliyuti'uhu, basi namtii Mungu. Waman nadhara, mwenye kutia nadhiri, mwenye kunuia, an yasiyahu, kumwasi Mwenyezi Mungu, Fala yasihi, basi asimwasi. Ushatia nia wewe. Rawahu al-Bukhari, hadithi ipo na Bukhari hii. Umetia nia wewe kuwa utaka kumtii Mwenyezi Mungu kila siku kila wakati, endelea. Fala neema ama fala dunia salamu kwako wewe, wabiha wa neema, kwako ni neema kubwa hizo, endelea nazo. Wakati memory, khayal, mawazo yakakuingia mwanadamu, ya kibinadamu, ya insania yakakupata, leo ninatiania nende nika uwe mahala usende. Leo nimetiania kwenda kumbaka fulani, usende. Leo ninatiania kwenda kumkodi kumtia farasi fulani anipe 1000 nipate kula, usende. Leo nimetiania nisifunge, naona mnyonge mnyonge mwili wangu leo, funga. Leo natiania mimi naona uzivu kusali Ijumaa, nenda kaswali Ijumaa. Leo natiania mimi naona uzivu uzivu kusali adhuhuri, nenda kaswali. An-nafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radai wa in taftimuhu yanfatimi. Nafsi kama mwana, nafsi kama mwana mchanga. In tuhmilhu, ukiatilia rebwe, ukipa khiari, ukipa kipaumbele, shabba ala hubbi radai, shabba ala hubbi radai, yani hukua, hukulia juu, ni kama mwana hukulia juu ya kupenda kunyonya. Mwana leo atafika miaka miwili ni umwachize titi. Mwana akifika miaka miwili titi umwachishe. Lakini ikiwa mwanangu bado hajakuwa, bado mwana mchanga, mwana mtite, mwana mdide, hujatiania kwamba huyu mwana ni mwana mbomu, mwana mkubwa, ni mwana ajifahamu, afadhali kumpa titi huyu. Hufai kumpa titi kwa sababu ni ashakuwa mkubwa huyu, ataliuma ile titi, ile ndomo ataiuma ile ndomo, maanake meno zimekuwa nyingi mdomoni, wewe bado wampa titi, wamnyonyesha. Ndio shaba ala hubi radhai, atakuwa kwa kupenda kunyonya. Ukiwa umwachilia achilia, mwache anyonya, hana neno, bado hajakuwa, atakuwa juu ya kupenda kunyonya. Wa intaftimuhu, na wakati ukimkataza kule kunyonya, yamfatimi, akatazika. Wamama wenyewe wana hekima zao, mashallah, wamama wana hekima zao, hawampigi mtoto kwa sababu hakuacha kunyonya, we po po, wacha kunyonya, pa pa, wampiga pana. Wao wana hekima zao, wengine weka pilipili, wengine weka subili, wengine wana mambo yao, weka pale kwenye titi ili akigusa analia, akilia basi titi ameliata. Alhamdulillah, unaona mambo hayo, yani wana hekima zao wamama, elimu walizonao wamama hatuna sisi. Ima aweke subili au aweke pilipili au afanye mambo mengine yale, ili mwana achukie kunyonya. Sasa nafsi yetu sote iko namna hiyo. Atiaponia mtu kumridhisha Mwenyezi Mungu, nafanye haraka kumridhisha Mwenyezi Mungu. Ukishamridhisha Mwenyezi Mungu, umeridhisha nafsi yako. Akomeke haraka mtu ambaye nafsi yake ya mtuma masia, akomeke haraka, kwa sababu wakati ukiasi umemudhi Mungu, umeudhi nafsi yako. Ramadhani ni kesho au kesho kutwa. Nasema hakuna amali ya kheri ya msimu. Ndio maana hiyo, hakuna amali ya kheri ya msimu, haifai. Amali ya kheri ya msimu haifai. Na mwanaume ibada yake fanya msikitini. Narudia tena, mwanaume ibada yake fanya msikitini, we si kuku wala bata wala mbuzi wala ng'ombe wala ngamia wala punda. Ay, mama, mimi amali yangu tafanya kizizini. Kizizi cha mbuzi na kuku.
Hiyo nyumba ni kizizi cha kuku, nyumba ni kizizi cha ng'ombe, nyumba ni kizizi cha kondoo. Ibada ya mwanaume afanya msikitini swala, sio swala mwezi umeandama msikiti ndi. Sababu nini? Kuna tende pale ndakula. Sasa umekuja tende ama sasa ni ibada hiyo? Mara mwezi umeandama magharibi ndi, adhuhuri ndi. Sikwambii usije wewe, tuheshimiane. Sikwambii usije. Nasema hakuna ibada ya msimu, hakuna amali ya kheri ya msimu. Sikwambia usije. Unajua mnapenda kumjaji mtu. You are judging me very vernacular. Mnanijaji vibaya vibaya, sijasema mimi maneno haya bwana Mungu. Nasema hakuna ibada ya kheri ya msimu. Haifai ibada ya kheri ya msimu. Sijasema watu mmoja umeandama kwa mwenye msikiti usijae. Ah wewe msikiti ujae bwana wewe, si kheri hiyo. Pilau ikiwa nyingi tule sote. Biriani ikiwa nyingi tule sote. Sijakwambia bwana mimi usije msikitini kwa sababu nimekushambulia. Sijajua tunaelewa vibaya vibaya. Tunaelewa vernacular. Yaani tunaelewa wrong information, wrong understanding. Ni mbaya. Hakuna kitu kibaya kuwa kufahamu understanding, you fahamu understanding. Wewe unafahamu vibaya vibaya, ni makosa wewe. Usinijaji vibaya. Nimesema hakuna amali ya kheri ya msimu haifai. Amali ya kheri ya msimu haifai. Sijakwambia mwezi ukiandama wa Ramadhani usije msikitini kujaza msikiti ati kuna tende kuna pilau. Zikiwa kuna tende kuna pilau, kuna nini, kuna nguo, kuna makanzu, kuna maleso, kuna mabuibui, kuna hijabu. Si zako zimeletwa kwa ajili yako. Tukua. Wani ulifikiri zikija za nani? Mimi navaa buibui kweli? Mimi navaa hijabu kweli mimi? Wewe zikija ni zako. Kheri ikija usiko msikitini, kheri yako tukua. Mtu akija amekasirika, nyote atawapa laki moja moja, kwanza falsafa kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka ya mwisho, mpaka wanawake, mpaka chooni huko akaingie amewajili nini, kila jini tokeza kwa laki. Asia nazo tukua wewe bwana wewe. Tena omba dua waje wengi hao. Mwezi Ramadhani kila siku pata laki, siku 30 au 29 ni pesa ngapi? Kila siku laki mpaka mwezi Ramadhani ukaishe. Maskini bye. Maskini tata, maskini tata, maskini. Ehe. Tuomba Mungu hizo Ramadhani zije nyingi, angalau ununue kofia 10, kanzu 10, kubadhi 10. Unaona nyumba ijae manguo yako tu ya kusalia tarawih, si baraka hizo? Wala machopochopo, machapati, biriani, pilau and whatever, milkshake, and etc. Razira. Wewe si ati msaada sema nsiende nitapata swala amali ya msimu. Sijakwambia amali ya msimu. Mimi nimekwambia amali ya kheri ya msimu ya wewe kufanya haifai. Yamaanisha kwamba wewe ujikaze mwaka mzima ufanye ibada. Yamaanisha kama ni mtoaji utoe mwaka mzima, usitoe tu Ramadhani peke yake. Yamaanisha kama wewe toa nguo kila wakati, toa nguo mwaka mzima siku zote. Kama wewe mwenye kuzungumza, zungumza mwaka mzima siku zote. Sijasema mimi ati ho amali ya msimu ya kheri ya msimu haifai, basi wewe msikitini umetoroka kabisa kwa sababu umesikia hutuba hii imenena namna hiyo. We tuheshimiane, huwezi shtaki mbele ya Mungu, nitakushtaki mimi mwanzo. Na Mungu akifika pale kwa mlango wa moto, wengia wewe, mimi naenda peponi. Kwa sababu wewe umenizulia urongo wewe. Wewe umenizulia urongo. Nimesema amali ya kheri ya msimu haifai. Yaani wewe ujizatiti, ujikaze, uje ufanye amali siku zote mzuri mzuri. Mwezi Ramadhani zikija zipokee. Mtu akikupa pokea bwana. Useme tumeambiwa amali ya kheri ya msimu haifai. Nimesema ukiwa wewe una namna ya pato ya kusaidia wandani wako, wasaidie siku zote. Una pato ambacho pato hicho waweza gawanya shilingi 10 kagawanya dala kwa mwandani wako, mpe dala. Una 100 waweza gawanya 50, mpe 50. Una 1000 waweza gawanya 500 kwa mwandani wako, mpe 500 naye asaidike. Una nguo 10 mpe moja, ubaki na 9. Ndio hiyo nimaanisha hivyo. Yaani daily service, daily service.
Si wakati maalum upeane ukiwa na furaha, mara ugonjwa ukushishie wauma Haya, mke wangu peleka msikitini sadaka hiyo. Haya, ugonjwa ukisha ulete na amali. Wale majamaa, yule mjamaa alipokufa, ushaona magari Pakistani ya kinywa maji wewe? Basi nadra kama hizi mweupe kumuona barabarani, utamwona sanga. Yule alikuwa akigawanya kwa sababu mgonjwa. Lau hata yeye asingekuwa na mgonjwa ule asingependa chochote. Ugonjwa ndio alikuwa nao, wampa tabu ugonjwa ule. Daktari akamwambia toa sadaka angalau upate kuishi. Naye kweli aliishi. Aliishi siku mbili tatu zako zikiisha, hakuna kuishi wala hakuna ukwaji. Waenda. Wala hakuna kuugua, wala hakuna maradhi. Mambo ya kifo mengine yale ni pekee Mungu ndiye ajuayo. Hakuna masala ya kusema mpaka niugue, mpaka nipate tabu, niungulike, Nikishafika mahala nimekonda kama kijiti ndio nife. Wewe ukiwa mzima watembea hivyo ulivyo, umekaa kutezia, uangalia kibulani, uangalia feni, mara pa mara kwa mauti anakuja kaitoa roho, ameenda taratibu, tumekuona kimya, umenyamaza, umejikunja, una nini? Ukigonga hivyo umekufa. Jamani, hata uugui wewe. Hakuna masala ya kuugua. Mambo ya kuugua kwa Mungu hakuna. Hapa tuko bahati mbaya. Hapa tuko bahati mbaya. Amali ya kheri ya msimu haifai. Hapa tuko bahati mbaya. Fanya kila wakati, kila saa, kila dakika. Ndio mana'in lilkhairi mu'tadin athim, mwenye kuzuia kheri, mkakamavu wa madhambi na utesi, athim, mwenye madhambi mengi. Aya ilikuwa kwa Walid ibn Mughira. Tumeelewana uzuri, yamaanisha kuwa amali ya kheri ya msimu haifai. Si kuwa amali haifai, ya msimu, ya msimu. Kuna msimu wa Ramadhani, kuna msimu wa hija, kuna msimu wa harusi, kuna msimu wa wewe una furaha, kuna msimu una hasira, kuna msimu jua kali, kuna msimu wa mvua, kuna msimu, yani msimu yamaanisha mambo fulani fulani, mambo fulani fulani yakitokeza tokeza ndio wewe ufanye kheri hiyo, ndio amali hiyo haifai. Simaanishi kuwa amali haifai, tuheshimiane na kuheshimu sana, nawe niheshimu sana. Usinigeuze maneno ukanipandisha mwana mgongoni, ukanizalisha mwana mgongoni, ukaniekelea mgongoni, ukanizulia mambo sikunena. Usinineneshe mambo sikunena. Nena niliyonena, sikuyanena usinineneshe. Lazima tuelewane vizuri. Niliyonena yanene, nisikuwa sikuyanena hapa, wewe usije kunizulia zulia sababu nimenena. Nimesema amali ya kheri ya msimu ndio haifai. Si kwa amali ya kheri haifai. Amali ya msimu, ukiamua kuswali swali mpaka uje kaburini. Ukiamua kutoa toa mpaka uje kaburini. Ukiamua kufurahi furahi mpaka uje kaburini. Ukiamua watu kuwafurahisha watu duniani, wafurahisha watu mpaka uje kaburini. Yamaanisha haimaanishi kwamba wewe, mimi sijakwambia fanya amali ya kheri, hapana. Maneno haya sijasema haya. Ndio amalul khairi almusimi la yajuzu, amali ya kheri ya musimu haifai. Ndio hadithi ahabbu al-amali ila Allah ta'ala adwamuha wa in qalla, muttafaqun alayhi. Amali ambazo zapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu atukukieo, adwamuha ni zile zenye kudumu siku zote, nyakati zote, misimu yote. Wa in qalla, hata kama amali ile ni ndogo, ni chache, mfano wa dharra, basi dumu nayo, ndio yako hiyo, ndio uwezo wako huo. Haya ndio maneno yangu ya leo, tambihi yangu ya leo ndio hiyo. Na ni kesho au ni kesho kutwa Ramadhani imesimama, tuweni kwenye madarasa, kwenye hutuba tusikize. Kuna madarasa alasiri, kuna madarasa dhuhuri, kuna mawaidha magharibi, kuna mawaidha, kila watu wanapanga mipango yao. Tuweni wengi tusikize. Zengea mtana riziki, wakati wa swala, wakati wa mambo watu wanena, ndo sikiza upate maili matatu. Siku si zako, siku ni za Mungu. Mara upo mara haupo, umefunga mdomo, jamani una nini? Kimya.
Jamani, fungua macho nena nami, ni kimya. Jamani, teka kimya. Jamani, tabasamu kimya. Kumbe umeenda. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin.